يا مولا وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nikukaribisheni tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Chaneli pendwa kabisa, chaneli ambayo mashallah masomo mengi na mazuri yanaweza kutuka kupitia katika chaneli hii ya adhim. Nikuombe tu usiache kusubscribe kwa wewe mgeni, kushare na kucomment na kuachia ujumbe chini ya video. Ni jambo zuri sana, lakini jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linaweza kutupatia sisi motisha katika kufanya majambo. Naam. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, somo langu la leo ni kuhusiana na namna ya kuweza kufanya kinga pamoja na jinsi ambavyo mtu pia unaweza kutumia kuwafanya maadui wanapokuja na kuingia katika sehemu ya hima yako, ima katika nyumba yako au katika biashara yako, basi adui huyo asiweze kufanya lolote, lakini na asione mji kiujumla. Naam, ni somo ambalo utaliweza kulipata kupitia katika kitabu chetu hiki pendwa kabisa cha Jureej. Hiki kitabu ambacho tumekwisha kukitoa, lakini tukasema ya kuwa utaweza kukipata kitabu hiki kupitia PDF. Tutakutumia popote ulipo katika dunia hii, ukiwa uko nje ya nchi au ndani ya nchi. Wakadhalika, kama uko ndani ya nchi, basi unaweza kuprintiwa lakini na kufikishiwa popote pale ambapo ulipo. Mashallah. Lipo somo hili ambalo tumekwisha kuliandaa hapa ambalo ndugu yangu na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii adhimu pendwa kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Yote haya tumekuandalia, lakini pia tumekaa chini na tukaona kwamba lazima tukuletee kitu ambacho ni kizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majambo yaweze kwenda vizuri. Ni tarasimu hii ambayo utaweza kuiona, tulikwisha kuielezea pia bila shaka, lakini kwa upana wake zaidi utaweza kuipata ndani ya hiki kitabu ambayo utaandika alifu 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 na zinakuwa alifu 4, kisha sini. Utaandika vifungu viwe vifungu 33, 33. Kwa maana ukishamaliza kuandika 33 vifungu hivi vya namna hii, alifu alifu sini, alifu alifu sini, inakuwa 33 kila mstari mmoja. Kwa maana 33 mara 3 inakuwa ni 99, sawa sawa na majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukishamaliza kuiandika hii tarasimu, lakini ukishaweza kuiandika kama hivyo, utakuwa ni mwenye kuandika aya miongoni mwa aya hii hapa ambayo ni aya ya inayopatikana katika Qur'ani tukufu, Surati Al-Buruj, wallahu min waraihim muhitun bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Hii aya utaiandika mara tatu. Ukishaimaliza kuiandika mara tatu, utaandika ihfadhi fulana au ihfadh fulan. Ukishaiandika aya yenyewe mara tatu, wallahu min waraihim muhit, ni aya hii inapatikana katika sura hii, Surati Al-Buruj, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika hii sura, wallahu min waraihim muhit bal huwa Qur'anun majid. Sasa wallahu min waraihim muhit, hili neno tu au hii aya moja tu ndio aya ambayo utaweza kuizindikia nyumba yako. Utaifanyaje?
Utaiandika. Ukishaiandika tayari mara tatu hii aya, kisha utaandika na jina la huyo mtu au hiyo sehemu ambayo unaitaka kuilinda, kama ni nyumba, kama ni ofisi, kama ni duka, kama ni gari, kama ni pikipiki, kama ni baskeli, kama ni nini, yani wahakadha. Wewe mwenyewe utaangalia kitu gani ambacho unahitaji kukilinda na kukihifadhi kwa uwezo wa Allah, mtu mwizi au nani akija asiweze kuingia. Kisha utaiandika wallahu min waraihi muhitun bal huwa Qur'anun majidun. Lakini hafidhu, ihfadhi, kama ni nyumba ihfadhi hadha albayt, ihfadh hadha sayara, ihfadh hadha daraja, ihfadh hadha darajatul aliya, ihfadh wa hakadha, yani hivyo uta ihfadh yamliku kullu aduwi min aljinni wal insi wasahiri. Alafu kuna ze ze ze, alafu ye kullu aduwi, utaandika hiyo kwa namna hiyo karibia mara 7. Naam, ukishaandika utaandika ze tena ze ze ze, kisha ukishaandika ze unaandika tena ihfadh kullu aduwi min aljinni wa hakadha nini huyo fulani, kama ni nyumba unaandika hadha albait. Nafikiri kwa upana zaidi kitabu hiki na somo hili utaweza kuliona vizuri katika kitabu, na tumelielezea kwa upana kabisa. Kwa hivyo utakapojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipata, mashallah, utaweza kustafidi zaidi na zaidi na zaidi. Lakini nimeamua kuitoa hii somo na hii tarasimu kwa sababu lina watu wengi sana ambao wamepata faida kupitia hii tarasimu, mashallah. Wakati ambapo mimi mwenyewe naifanyia lieso, naifanyia namna ya kuweza kuifanyia yani utaratibu wa kuichuani uchunguzi zaidi, wakati ndio naanza kuifanyia kazi. Allahu akbar! Mwisho wa siku mtu anakufuata mwenyewe anakuambia antarijalun. Kama ni mwanaume atakwambia huyu ni mwanaume kweli kweli. Kwa nini umuite mwenzio mwanaume na wakati unajua huyu ni mwanaume? Maana yake wanaume unaokusudia hapo, wewe ni ngangari, wewe ni kidume. Hii tarasimu wallah haipatikani isipokuwa katika kitabu chetu hiki cha Jureej Tiba, kitabu Jureej, kitabu cha tiba, basi utaweza kukipata na kupata kwa upana wake zaidi. Ndugu yangu, mpaka hapo nafikiri niishie, lakini ni kuombe usiache kufuatilia darasa zetu, lakini na video zetu. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Namba zangu za simu ni 0765323307. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.